Upande wangu mimi nitazungumza uwekezaji ambao Rais Samia Suluhu Hassan ameufanya katika kutekeleza miradi ya maendeleo inayotekelezwa moja kwa moja na Wizara ya Afya, ambapo kwa kipindi cha mwaka mmoja tumepokea shilingi bilioni 891.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi na shughuli mbalimbali za maendeleo kama nilivyosema, chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa Wizara ya Afya. Kipekee tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka kipaumbele kikubwa katika sekta ya afya. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora za afya. Kwa hiyo miradi iliyotekelezwa na Wizara ya Afya ni pamoja na ifuatayo. Kwanza ni kuendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kutoa huduma za afya katika hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa za kanda, hospitali maalumu na hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 90.4 kimetolewa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Na tumefanya mchanganuo wa hizi bilioni 90.4 zimepelekwa wapi. Bilioni 29 tumezielekeza kujenga au kuendelea na ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa 8 ya Njombe, Geita, Simiyu, Songwe, Katavi. Kwa hiyo mikoa ile mipya mitano, pamoja na kuendeleza ujenzi wa hospitali mpya za rufaa za mikoa ya Mara, Singida na Shinyanga. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, tumepata bilioni 29 kuendeleza ujenzi katika hospitali 8 za rufaa za mikoa. Lakini pia tumeendelea kufanya au tumefanya ukarabati wa majengo ya kutolea huduma za afya katika hospitali 13 za rufaa za mikoa, ambapo tumejikita kufanya maboresho katika vyumba vya upasuaji, wodi za kulaza wagonjwa, kujenga majengo ya wagonjwa wa nje OPD na wodi za wazazi na watoto, ambapo hospitali zilizofaidika na fedha hizi ni hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala katika mkoa wa Dar es Salaam, Iringa, Mawenzi, Kilimanjaro, Ligula, Mtwara, Bombo, Tanga, Manyara, Maweni, Kigoma, Mbeya, Sekou Toure Mwanza, Songea, Sumbawanga, Kitete Tabora na Tumbi Kibaha mkoa wa Pwani. Kwa hiyo shilingi bilioni 13 zimetumika kwa ajili ya kukarabati majengo ya kutolea huduma katika hospitali za rufaa za mikoa 13. Nitaeleza yapi sasa matokeo, kwa sababu sitaki waziri wa afya hawezi kusema tu majengo alafu so what. Kwa nitaeleza nini ambacho kimepatikana, matokeo ya uwekezaji ambao umefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, pia katika kipindi hiki tumeendeleza ujenzi wa majengo muhimu ya kutolea huduma katika hospitali za rufaa za kanda Mtwara, Mbeya na Chato, KCMC na Bugando, ambapo shilingi bilioni 37.4 zimetolewa. Vile vile tumeendelea ujenzi wa majengo ya kutolea huduma katika hospitali ya taifa Muhimbili shilingi bilioni 3.9 na ujenzi wa majengo katika hospitali maalumu ikiwemo hospitali ya mifupa Moi, taasisi ya saratani ya Ocean Road, hospitali ya magonjwa ya akili Mirembe na hospitali ya magonjwa ya kuambukiza Kibong'oto, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 7.1 kimetolewa. Sasa kwa ujumla bilioni 90.4 zimetolewa na serikali kuu kuja Wizara ya Afya na tumezipeleka kwenye hospitali hizi za rufaa za kanda, za mikoa pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili na hospitali maalum.
Jambo la pili kubwa ambalo limefanyika ni ukarabati wa majengo ya kufundishia katika vyuo vya afya ambapo kiasi cha shilingi bilioni 6.3 kimetolewa. Jambo kubwa la tatu ambalo tumelifanya katika kipindi cha mwaka mmoja ni kununua na kusambaza dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa ajili ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali zilizo chini ya Wizara ya Afya, ambapo jumla ya shilingi bilioni 333 zimetolewa. Na kwenye hili tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba fedha za kununua dawa kutoka serikali kuu zinapatikana kila mwezi, na kuanzia Machi 2021 hadi sasa zimetolewa shilingi bilioni 333. Eneo la nne ambalo tunafurahi kuona Rais Samia chini ya serikali yake ameendelea kuwekeza ni kuwakinga watoto na magonjwa ya kuambukiza, ikiwemo ununuzi na usambazaji wa chanjo za watoto, ambapo jumla ya shilingi bilioni 45.03 zimetolewa. Lakini pia tumeendelea kununua vifaa tiba vya uchunguzi na matibabu ya wagonjwa vyenye thamani ya shilingi bilioni 34.7. Na katika taarifa yangu ambayo mtapatiwa tutaonyesha hizi bilioni 34.7 ni vifaa tiba vipi vimenunuliwa, lakini ikiwemo uwekaji wa mitambo ya kuzalisha hewa tiba katika hospitali za rufaa za mikoa 7, kufunga mtambo wa kisasa wa pili wa Cath Lab na Kato 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 4.6 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na Profesa Janabi yuko hapa ataeleza matokeo ya kuwepo kwa mtambo huo wa kufanya uchunguzi na kutibu magonjwa ya moyo katika nchi yetu. Lakini pia kukamilisha ufungaji wa mashine kwa ajili ya kupasua ubongo bila kufungua kichwa katika hospitali yetu ya mifupa ya Moi. Tunaye Dr. Godi Boniface ataeleza huo mtambo wa AngioSuite umeleta matunda gani au matokeo gani katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za matibabu ya upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu. Lakini pia jambo kubwa ambalo serikali ya awamu ya sita limeendelea kuwekeza ni kuhakikisha kwamba tunasimika mashine ya kisasa ya uchunguzi wa magonjwa ya saratani PET scan katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Tulishaeleza, nakumbuka hii mashine tulikuja na hili wazo wakati nipo Wizara ya Afya. Rais Magufuli akatukubalia mawazo yetu, akatoa fedha. Tunafurahi kuona kwamba na Rais Samia ameendeleza kutoa fedha katika kununua mashine hii. Na Dr. Mwaisalage, mkurugenzi wa Ocean Road, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taasisi yetu ya magonjwa ya saratani Ocean Road, ataeleza kwa undani zaidi PET scan inakwenda kuleta mapinduzi gani katika utoaji wa huduma za afya nchini Tanzania. Lakini kwa ufupi tu, katika Afrika Mashariki kuna mtambo mmoja wa PET scan ambapo umefungwa katika hospitali ya Aga Khan Nairobi. Kwa hiyo katika nchi hizi za Afrika Mashariki upo Nairobi, lakini Tanzania tunaenda kuweka historia ya kuhakikisha kwamba mtambo huu unapatikana. Kwa hiyo tunaamini wagonjwa wetu wa saratani wataweza kupata huduma za uchunguzi katika na matibabu ndani ya nchi badala ya kwenda nje ya nchi. Lakini pia ndugu wanahabari, tumeendelea kununua vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 12 ikiwemo MRI, CT scan, digital x-ray, ultrasound kwa ajili ya huduma za mama na mtoto, upasuaji na utakasishaji. Na vifaa hivi tayari vimesimikwa katika hospitali 11 hapa nchini, zikiwemo hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za wilaya.
Ndugu wanahabari, kwa hiyo eneo la tano nimesema ni kununua vifaa tiba vya uchunguzi na matibabu ya wagonjwa, ambapo tumetumia au tumeletewa bilioni 34.7. Kazi za ufungaji zimekamilika, kuna baadhi ya hospitali wanaendelea kufunga. Eneo la sita ni kuimarisha huduma za upatikanaji wa damu salama, ambapo tumetumia shilingi bilioni 6.2. Fedha hizi zimetumika kujenga na zinaendelea kujenga kituo cha damu salama kanda ya Dodoma na vituo vitano vya damu salama katika mikoa ya Tanga, Njombe, Rukwa, Manyara na Kigoma. Tumepokea bilioni 4.4 kwa ajili ya kugharamia masomo ya madaktari bingwa specialist.
La kwanza, Mheshimiwa Waziri, umeelezea kuhusu mashine ya PET CT scan. Huu ni mradi mkubwa, ni mradi wa kimkakati, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, huu unaendelea kutekelezwa. Ulianza kipindi cha awamu ya 5, lakini utekelezaji halisi umeanza kwenye kipindi cha awamu ya 6. Kwa mradi umeanza kwa ujenzi wa jengo ambao umeanza mwezi Juni wa mwaka jana na mwaka jana utakamilika mwezi Machi mwaka huu, mwezi huu utakamilika ujenzi na mashine zitasimikwa kuanzia sasa hivi mpaka mwezi Juni. Kwa hiyo kikubwa sana tunashukuru Mheshimiwa Waziri kwamba Rais ameweza kusimamia kuanza utekelezaji wa mradi huu. Ni wa kimkakati kama alivyosema, mashine hii ni mashine ya kisasa, itakuwa na mashine kubwa mbili. Moja ni cyclotron ambayo inazalisha mionzi dawa. Ili kabla mgonjwa hajaingia kwenye mashine ya PET CT scan lazima awekewe hiyo mionzi dawa. Kwa hiyo mashine hii ni ya kisasa kabisa Mheshimiwa Waziri. Tunafahamu kweli Kenya ipo ya aina hii, lakini hii ambayo tunasimika ni zaidi ya ile kwamba tunaweza tukauza hata hizi radioisotopes kwa hospitali zingine, sio hospitali peke yake. Ni mashine kubwa zaidi ambayo inapatikana kwenye nchi sana za Northern Africa pamoja na kule chini Afrika Kusini. La pili, Mheshimiwa Waziri, ni uboreshaji katika upande wa tiba mionzi. Kama unakumbuka, na tunashukuru uwepo wako kipindi kile cha huko chini ya Wizara ya Afya, tuna mashine zile za Linux. Zile mashine za Linux zilianza kutoa huduma, zilikuwa zinatoa huduma inaitwa 3D radiotherapy. Hii ni mwanzo katika tiba ya radiotherapy kwa mashine hizi. Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Waziri, tulizi upgrade zile mashine kuja kwenye mfumo unaoitwa IMRT, Intense Modulated Radiotherapy. Na hii ni ya kibingwa zaidi katika utoaji wa huduma hii. Inamaanisha kwamba unaweza kutoa huduma ya tiba kuwa precise zaidi. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja tumeweza kuhudumia wagonjwa 326 kuanzia mwezi Mei ndio tulipomaliza ku upgrade, tumetumia wagonjwa 326 ambao hao, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunatibu kwenye mashine kwa mfumo wa 3D, lakini itakiwa wapate mfumo huu wa IMRT. Na tumeweza kuokoa karibu bilioni 6 kwa sababu gharama ya mfumo huu ukienda mfano nchi za India au Afrika Kusini ni karibu milioni 20 kwa mgonjwa kuweza kumaliza tiba yake. Kwa hiyo tunashukuru mfumo huu ambao umekuwa bora zaidi katika taasisi, lakini pia umesaidia pia hospitali yetu ya tunaoshirikiana na taifa ya Muhimbili. Wagonjwa wanaopata bone marrow transplant inabidi wapatiwe zile damu. Sasa zile damu kabla ya kupatiwa, lazima sisi kama Ocean Road tunazitibu kwenye mashine ya tiba ya mionzi ili kuondoa zile chembe chembe zilizokuwepo mle ndani. Mheshimiwa Waziri, mengi umeongea, haina haja ya kuongea mengi zaidi, lakini hayo ndio makubwa katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi wa taasisi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Hospitali ya Taifa Muhimbili inapenda kuishukuru serikali ya Tanzania na Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Serikali iliweza kutupatia bilioni 6.2 kwa ajili ya matayarisho ya upandikizaji uviko, na hizo bilioni 6.2 zilitumika katika kutengeneza sehemu ya kuandalia wagonjwa kwa ajili ya kupata dawa ya kupunguza makali ya kansa, ikatengeneza sehemu ya kuchakata seli inaitwa cell processing unit, na kununua mashine mbalimbali. Na kwa mwaka huu mmoja tumeweza kufanyia wagonjwa 11 wamepandikizwa uloto, bone marrow transplant. Na wagonjwa hawa, kwa sababu miundo mbinu ya kuwaweka wagonjwa haya iko hospitali yetu ya Mloganzila, walilazwa Mloganzila, na sasa hivi tuna wagonjwa 6 Tumewapandikiza wako pale Mloganzila, na gharama ya kumpandikiza mgonjwa mmoja hapa kwetu ni milioni 70, lakini hawa wagonjwa wangeenda nje ingegharimu serikali milioni 250 kwa mgonjwa mmoja, ni kwa ajili ya bone marrow. Na kwa wagonjwa 11 hospitali imetumia milioni 770, lakini kama wangeenda nje serikali ingetumia bilioni 2.75. Kwa hiyo tumeokoa bilioni 1.89. Na sasa hivi Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati na ni ya sita katika bara Afrika katika kupandikiza uloto. Na katika kitu kikubwa ambacho kimefanikisha upandikizaji uloto ni mashine ambayo tumeinunua inaitwa apheresis. Hawa wagonjwa huwa wanahitaji damu nyingi na platelet. Kwa hiyo kwa kumpandikiza mgonjwa mmoja kwa njia ya kawaida ungehitaji dona 6. Lakini kwa kutumia hii mashine dona mmoja anaweza akatoa platelet za kutosha mgonjwa mmoja mpaka watatu. Kwa hiyo unaona kama kwa wagonjwa watatu tungehitaji watu 18 kutoa platelet, lakini sasa hivi kwa kupata hii mashine tunaweza mgonjwa mmoja akachangia watu wote watatu. Na katika fedha za Uviko tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hospitali ya Taifa Muhimbili tumepokea bilioni 11.8 ambazo zimesaidia katika kununua vifaa mbalimbali vya ICU. Hospitali ya Taifa Muhimbili ina ICU 6. Tuna ICU ya tiba, ya surgery, ya kina mama, ya watoto njiti, ya watoto na ya renal transplant. Kwa hiyo hizi hela zimesaidia kununua ventilator, infusion pump, syringe pump, monitor, vitu ambavyo vitasaidia wagonjwa kwenye ICU. Tumeweza kurenovate isolation unit yetu ambayo ina vitanda 16. Tumeweka mfumo wa oxygen kwa sababu hao wagonjwa huwa wanatumia oxygen. Tumeweza kurenovate idara yetu ya dharura, emergency medicine, na tunatengeneza emergency ya kina mama, na vifaa ambavyo tumeviagiza kutokana na hela hii vimeanza kuwasili.
Niliseme tu mambo mawili matatu makubwa yaliyotokea. Nafikiri namba ya wagonjwa kwa nchi kipindi cha mwaka mmoja mmekisikia ni wagonjwa 1456 ambao wameweza kufanyiwa upasuaji katika kipindi hiki. Kwa sababu katika kipindi hiki kwanza kabisa mapema kabisa tulipata zile bilioni 4.6 kwa ajili ya kununulia mitambo miwili mikubwa ya moyo. Pale kwenye taasisi sasa hivi tuna upasuaji unaoitwa same day surgery. Unakuja saa 12 asubuhi unafanyiwa upasuaji wa moyo na jioni saa 12 unaruhusiwa kwa sababu tunatumia tundu dogo. Kwa hiyo imetusaidia nini hii? Imetusaidia kwanza kufanya wagonjwa wengi zaidi, ndio maana mnasikia, kwa sababu hawahitaji kwenda kukaa ICU kwa muda mrefu ambao ni gharama vile vile. Tunaweza kuwa discharge watu siku hiyo hiyo na kuweza kurudi kwenye kazi zao za kila siku. Kwa hiyo imepunguza vile vile gharama kwa kiujumla, kwa sababu kuweka mgonjwa ICU kwa wastani tu unahitaji kuwa na 500,000 kwa siku kwa yale madawa yanayotumika pale. Sasa kama tunaweza kukuruhusu urudi siku hiyo hiyo, imekuwa ni faraja kubwa sana kwetu sisi kama watendaji na kila kitu. Lakini la pili kubwa ambalo limeweza kutusaidia katika hichi kipindi, hii mitambo sasa hivi, kule nyuma mlikuwa mnasikia tunafanya operation tunasimamisha moyo. Sasa hivi tunaweza kufanya operation hizi kwa sababu ya hivi vifaa vipya wakati moyo unapiga, beating heart. Kwa hii nayo ina faida gani? Kwanza tunatumia dawa chache sana za nusu kaputi na kila kitu. Wagonjwa wanakaa muda mfupi sana kwenye ICU. Kwa hivi vyote ni katika maboresho ya haya.
Mbele chetu kama sekta ya afya ni quality of healthcare services, ni ubora wa huduma za afya. Tutaangalia ubora wa huduma za afya. Je, kuna miundombinu inayotosheleza? Dawa na vifaa tiba vipo? Watu wanafanyiwa vipimo kwa kuzingatia vigezo na mwongozo, pamoja na jinsi wananchi wanavyopokelewa.
kupata huduma katika hospitali zetu. Customer care itakuwa ni sehemu yangu ya kupima utoaji wa huduma za afya, huduma bora za afya katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Lakini pia katika kuhakikisha ubora wa huduma za afya, tutaendelea kuwajengea uwezo wananchi kudai huduma bora za afya. Hiyo ndio itakuwa moja ya jambo tutakalolifanya. Tunataka mama mjamzito anapokwenda kwenye zahanati, kituo cha afya, aseme maelekezo ya Wizara ya Afya. Unatakiwa daktari kuniuliza kuhusu historia yangu, historia ya mgonjwa, lakini unatakiwa kunifanyia vipimo ikiwemo physical examination. Vipimo hivyo mama mjamzito hajaenda pale kutembea. Kama ameenda clinic, anatakiwa kupimwa wingi wa damu, anatakiwa kupimwa protini kwenye mkojo ili kujua kwamba inaweza ikaleta magonjwa, shinikizo la damu. Kwa hiyo tunaenda kuwa empower, kuwawezesha Watanzania kudai huduma bora za afya, kwa sababu haitaleta maana tunajisifu majengo lakini huduma ni mbovu. Jambo la pili, tumesema uwekezaji mkubwa ambao umefanywa katika hospitali zetu. Ndugu zangu wa Tanzania, tukubaliane, huduma za afya ni gharama, matibabu ni gharama. Kwa hiyo ili Watanzania waweze kupata huduma bora za matibabu bila ya kikwazo cha fedha, tutahakikisha kwamba tunakamilisha mchakato wa kuanzisha bima ya afya kwa wote ili kuwawezesha Watanzania wote kupata huduma za matibabu pasipokuwa na kikwazo cha fedha au kuwa na fedha mkononi. Lakini tutaendeleza watumishi wetu wa afya, na katika kuendeleza watumishi, jambo ambalo tumeliona sambamba na kuwa watumishi wetu wameshamaliza vyuo vikuu, wamemaliza katika vyuo vya afya ngazi ya diploma na ngazi ya cheti, tumeona ipo haja ya kuendelea au kuwekeza zaidi kutoa mafunzo kazini. Hilo ni eneo ambalo tutalipa kipaumbele ili pia kuhakikisha ubora wa huduma bora za afya. Tutaendelea kupanua huduma za kibingwa na ubingwa bobezi katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, taasisi ya mifupa ya Moi pamoja na hospitali yetu ya Ocean Road na hospitali hizi za Kibong'oto pamoja na hospitali za rufaa za kanda. Lakini tutaimarisha huduma za dharura, huduma za wagonjwa mahututi na wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Tutaendelea kuimarisha huduma za maabara, mionzi na tiba mtandao. Na kwenye hili mimi wakati niko hapa mara ya kwanza nimejifunza kitu kimoja, tiba. Tofauti ya mganga wa kienyeji na hii modern na huduma za afya za kisasa ni uchunguzi. Ni uchunguzi. Kwa hiyo tutaendelea kuwekeza kwenye huduma za uchunguzi wa magonjwa.